Ambazo zinaonekana kwa kila hatua ambayo anapitia mtoto kuanzia utoto, ujana na kuelekea uzee. Katika hatua hizo zote inasemekana ukipitia hatua pasipo kufanya vitendo vya hatua hiyo, basi utavifanya katika utu uzima. Silvano Kayela amekutana na mwanasaikolojia kujua ukweli wa swala hili.
Ukuaji ni hatua, na ndiyo maana ukiwa mtoto basi ujue ujana unakaribia, na ukiwa katika hatua ya ujana basi jua uzee huo unakunyemelea. Zipo fununu nyingi mtaani, kuna mambo lazima uyafanye katika kila hatua ya ukuaji. Geoffrey Mshana ni mwanasaikolojia kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Kila stage ikirukwa isivyo sahihi, basi huyo binadamu ana probability kubwa sana atakapokuwa mtu mzima kuwa na tabia fulani ambazo naweza nitazielezea sasa baadaye. Kwanza alisema binadamu anapokuwa anakuwa na hisia za kimapenzi kuanzia anapozaliwa, ila zile za mwanzoni zile ni tofauti na za ukubwa, naziita premature sexual desire. Sasa katika stage ya kwanza anasema ni oral stage. Katika hii stage mtoto anapenda sana kuchezea mdomo wake. Sasa katika hii stage kitu unachotaka kukifanya katika kuanzia mwaka 0 hadi 1, 2, katika kitu unachotaka kufanya pale, mtoto anatakiwa mpe vimichezo vya kutosha vya kutumia mdomoni, anyonye vya kutosha, ila sinyonye sana ikapitiliza, maana kuna watoto wanaonyesha mpaka miaka 3, 4. Lakini pia atakiwa apate vitu vya kung'atang'ata. Sasa asipovipata vitu vya kutosha ama vikizidi, baadaye atakuwa na tabia zifuatazo. Moja, atapenda kung'atang'ata vitu, mfano kung'ata kucha. Kwa hiyo utakuta mtu mzima anang'ata kucha, hata mimi nang'ata kucha. Alafu utamwona mtu huyo anapenda sana ile tunasema oral hygiene. Kwa wanawake anapenda sana kupaka lip shine, penda sio ndio lipstick zinaitwa. Mwingine unakuta ni msafi sana mdomoni. Kama ulikula vizuri hicho kipindi utakuwa na matokeo mazuri. Kama ulikosa kutosheleza mdomo wako vizuri kwa vile vitu unavyovipenda, utakuwa na matokeo mabaya. Matokeo mabaya ni mfano, utapenda kustahiresha sasa mdomo wako unapokuwa mtu mzima kwa kuvuta sigara, mwingine kuvuta bangi, kunywa pombe sana. Kwa hiyo Freud anasema hizo tabia ni matokeo ya miaka ile uliyowahi kuishi.
Yapo baadhi ya mambo ambayo mtu mzima unaweza ukayafanya na kusababisha jamii kutafsiri kuwa huenda jambo hilo unalofanya haujalifanya katika hatua yako ya ukuaji ya utoto. Hebu mwangalie mwanadada huyu baada ya kuchelewa kupewa huduma.
I wanted soy. I wanted soy. I wanted soy.
Sio hilo tu, hebu angalia na hili.
Where's my Wi-Fi? I hate you, Wi-Fi. I hate you, I hate you, I hate you.
Na vipi kwa upande wa vijana hawa wa kiume?
Oh, maybe.
Bronson? Are you sure you?
I gotta pee. Oh! Oh! Oh, you see that?
Watu wengi wanaamini swala la kuruka steji katika ukuaji, lakini hawajui zaidi kitaalamu nini kinasababisha. Na hapa mwanasaikolojia Geoffrey Mshana anaeleza.
Hata ukiwa kijana, ili baadaye uishi vizuri, basi angalau vile vitu vya ujanani uvifanye ipasavyo. Unajua kuna utofauti wa mtu ambaye, usishangae mtu mzima kwenda klabu, mzee anaenda klabu, alivyokuwa kijana alikuwa haendi klabu. Lakini haimaanishi kwamba anawamotivate watu waende klabu sasa ili uzeeni wasiende klabu. Lakini mantiki yake ndio hiyo, kwamba katika vile vitu ambavyo unatakiwa uvifanye kwa umri huu, unatakiwa jitahidi uvifanye. Usipovifanya kuna possibility kubwa sana ya kuvirudia hivyo vitu baadaye.
Ni lazima au inaweza ikatokea kwa baadhi ya watu, maana inawezekana wengine hakufanya ujanani lakini uzeeni akawa anaishi vizuri.
Sio lazima, kwa sababu kwenye personality psychology ama saikolojia inayodili kwenye tawi moja la saikolojia linalodili na haiba ya mtu, inasema kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinakufanya wewe uwe jinsi ulivyo. Kwa hiyo tukiachana ule ni mtazamo mmoja tu wa Sigmund Freud. Iko mitazamo mingi ambayo inaelezea kwamba kwa nini basi wewe unaweza kukaa vile lakini baadaye usiwe na vitu kama hivyo.
Ili kujua zaidi kama ni kweli swala hili la kuruka steji ni wote wanaoliamini au wapo au wanaamini tofauti na dhana hii, Mlimani TV imekutana na baadhi ya wananchi kujua mtazamo wao.
Mimi kwa kweli siwezi kuamini kwa sababu Kama nafanya kitu basi ujue hata mwanzo nilikuwa nafanya. Kwa hiyo najaribu kujikumbusha, lakini sio kwamba eti sikupitia kabisa.
Swala nadhani lina pande mbili, kwa maana kwamba kweli utakuta kuna wengine hawajafanya mambo fulani kwenye, yani walivyofika stage fulani wakaruka, hawakufanya ujana wao tuseme. Matokeo yake huku kwenye utu uzima wanakuja kufanya mambo ambayo haipaswi afanye kijana. Kwa hiyo hata jamii inamshangaa yule mtu, huyu mtu yukoje, mbona anafanya vitu kama vile mtoto mdogo. Hivyo hivyo hilo swali ni kwamba ni kweli kwa upande mmoja, na kwa upande mwingine inaweza ikawa sio kweli, labda ni tabia ya mtu kwamba amelelewa hivyo, kwa hiyo anaona tu yeye pamoja kwamba ameshakuwa mtu mzima anajifanya yeye amekuwa bado kijana, kwa hiyo anafanya mambo yale yale ya ujana, wakati yeye tayari ni mtu mzima ambaye hapaswi kufanya yale mambo.
Mimi ni Silvano Kaela, Mlimani TV, elimu kwanza.